Wa ndani katika jina la Yesu, ninaenda kinyume na kila roho ya shetani inayozuia nisielewe, nisisikie au kupoteza utulivu. Kwa jina la Yesu na kuamuru utoke mahali hapa, kae mbali nami. Yesu, nihudumie, nitie nguvu, sema na moyo wangu, nifundishe, nielekeze njia yako katika jina la Yesu. Tuseme wote tena amen. Amen. Naomba nihamie pale. Asante. Asante. Basi tukae. Na leo sasa tuko darasani kabisa. Wangapi wamekuja na Biblia? Wangapi wamekuja na daftari? Wamekuja na kalamu? Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza. Mstari wa 6 mpaka wa 8 na mstari wa 21. Biblia inasema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni mshike safari yenu, mwende nchi ya milima ya Waamori, mahali pote palipo karibu na hapo, katika hiyo Araba ya nchi ya Kanaani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Mstari wa 8. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Nataka wote tuseme, sema Bwana asema, angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowapa baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Sema amen. Mstari wa 21 unasema hivi, tazama Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako, haya panda itamalaki, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia, usiogope wala usifadhaike. Kichwa cha somo hili, kupanda na kuvuka, kupanda na kuvuka ili kumiliki milima ya Waamori. Narudia tena, kupanda na kuvuka ili kumiliki milima ya Waamori. Sema amen. Amen. Tuko pamoja mpaka hapo?
Amen.
Sasa nataka unisikilize vizuri. Wana wa Israeli kabla ya kwenda Misri, babu yao Ibrahimu, Isaka na Yakobo waliishi katika nchi ya Kanaani, wakiwa wametokea katika nchi ya Uru wa Kaldayo. Na Mungu akasema, nchi hii unayokanyaga Ibrahimu nitakupa wewe na uzao wako. Sema amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo akasema nitakupa wewe na uzao wako. Kwa Ibrahimu Akaahidiwa, na hata Yakobo akaahidiwa. Siku nyingine alikuwa amelala mahali fulani, Yakobo amechukua jiwe ameweka hivi, huyo ni mjukuu wa Ibrahimu. Mungu akamtokea tena Yakobo akamwambia, hapo unapolala nimekupa nchi hii wewe na uzao wako. Sema amen. Lakini baadaye pamoja na Yakobo na Isaka amekufa, kipindi cha Yakobo katokea njaa katika ile nchi. Tuko pamoja mpaka hapo? Ikatokea njaa na Yusufu alikuwa amemuuza Misri. Kwa hiyo ile njaa ikafanya wale watoto wa Yakobo waende Misri kutafuta chakula. Wakamkuta ndugu yao kule Yusufu ndio mtawala. Biblia inasema walikuwa kama watu 70. Tuko pamoja mpaka hapo? Wakaenda wakakaa katika nchi ya Misri. Na walipokaa wale watu 70 wakapewa mji, eneo, kijiji au kitaza nchi yote ya Misri. Na wamekaa kwa miaka 430. Tuko pamoja hapo? Katika nchi ya ugeni, na wakawa watumwa huko, wakatumikishwa na Farao. Sasa katika mateso waliokuwa nayo, Mungu akakumbuka ahadi aliyomwahidia Ibrahimu, aliyomwahidia Isaka, aliyomwahidia Yakobo. Kwa hiyo Biblia inasema akashuka kipindi cha toe kwa mikono ya Farao, niwapandisha hata nchi njema ijayo maziwa na asali. Sema amen. Mpaka pamoja hapa, tuko pamoja. Niwapandishe katika hiyo nchi ili wakaimiliki nchi, wakamiliki mashamba ambayo hawakuyalima, wakamiliki nyumba ambazo hawakuzijenga, wakani yako. Sema amina ya kutosha. Kwa hiyo mpango wa Mungu ukawa kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, halafu warudi katika nchi ya Kanaani ambako tayari babu yao waliishi huko, na alishamwahidi kwamba hiyo nchi ni nchi yenu. Na wana wa Israeli wakatoka sasa, tena wakatoka kwa mkono wa nguvu wa Mungu. Tuko pamoja? Wakatoka. Kwa nini nasema haya? Nataka nikupe picha ya kile ambacho nitafundisha sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ile milima iko kwa safu. Nimeona huku kuna milima. Sasa kunaweza kukuta kuna mlima huku na kuna mlima huku. Hapa katikati kunakuwa na bonde. Lakini huku mlima, huku mlima. Alafu inaenda inaenda inazunguka ile milima. Inaenda inazunguka. Kwa hiyo ninyi mnapita tu kwenye hilo bonde, chini ya bonde hilo. Mnapita tu kwenye, mnafuata hilo bonde kwa sababu ya walikuwa na wakina mama walikuwa na mifugo, hamna namna ya kupanda mlima kwenda ng'ambo ya pili. Lazima mpite kwenye nini? Kwenye bonde. Sasa kumbe lile bonde wakati wanakwenda na lile bonde wanakwenda, wakifikiri wanakwenda, kumbe ile njia inaenda inafanya nini sasa tena? Inaenda inazunguka. Kwa hiyo Biblia inasema wakazunguka, wanakuta badala ya kwenda walikuta baadaye wamerudi kule walikofanya nini? Walikotokea. Unaona? Wamezunguka, alafu baadaye wanajikuta wamerudi kule walikofanya nini? Walikotokea. Kwa hiyo walipozunguka sana wakachoka, alafu wakafanya nini? Wakafanyaje? Wakakaa. Wamechoka, wamekaa. Wamekaa sana. Sasa hapo ndipo tunapoanzia kwenye ile andiko. Biblia inasema Bwana akawaambia, mlivyokaa hapa inatosha. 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 Anasema pandeni milimani mkaimiliki nchi. Nasikia amen ya watu wachache. Kama nakubali mimi sema amen. Na mimi naleta habari njema kwako. Ulivyokaa katika kiwango kimoja katika maisha yako, sasa basi.
Kumwambia inatosha. Inatosha. Sasa basi. Nasikia amen ya watu wachache. Haleluya. Kama Bwana alisema inatosha, na mimi nasema inatosha. Kama Yesu alisema inatosha, na mimi nasema inatosha. Sema amen. Lengo la Mungu kukuokoa ili la kutaka umiliki. Nami nimekuja wiki hii kusema inatosha hapo ulipokaa. Nasikia amen ya watu wachache hapo. Pekee sema amina mtumishi wa Bwana. Inatosha. Kama adui alikunyanyasa, sasa ni basi. Kama manyanyaso na madeni, sasa ni basi. Kama manyanyaso na maisha magumu, sasa ni basi. Bwana anataka ukamiliki. Pekee sema amen mtumishi wa Bwana. Haleluya. Naona bado kuna watu wananishangaa hapa. Sema amen ya kutosha. Sasa nataka mtikise mwenzako, mwambie hivi, lengo la Mungu la kukuokoa wewe ili umiliki. Umekaa hapo bila kumiliki kwa muda mrefu. Sasa basi. Sema amen. Pia sema amen. Lakini la pili la kuwatoa Misri, lakini la tatu la kutukomboa sisi kwa damu ya Yesu. Vyote vinaonyesha kitu kimoja: Bwana anahitaji umiliki. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Labda nikupe andiko la kitabu cha Mwanzo. Ile msomaji soma. Maana umepata mic hapo. Mwanzo 1:26 mpaka 28.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 28. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Sema amen.
Amen.
Sisikia, sema amina ya kutosha. Tazame mwenzako hapo uso wake. Halafu mwambie kumbe naliangalia ni tawala. Sema amen. Tikise tawala, mwambie mtawala mwenzangu hujambo. Sema amen. Kwa nini Mungu alimfanya mtu ili afanye nini? Kwa nini Mungu alimfanya mtu ili afanye nini? Kwa nini Mungu alimfanya mtu ili afanye nini? Hebu mwambie mwenzako, mtawala mwenzangu hujambo. Tuko pamoja? Mpaka hapo tuko pamoja? Mpaka hapo tuko pamoja? Kwa nini Mungu aliwatoa wana wa Israeli Misri? Waende wakafanya nini kule? Wakafanyaje? Wakamiliki, wakatawale. Pia sema amina tulishoba. Sema amen. Hebu mshike mkono mwenzako, mtawala mwenzangu hujambo. Alafu kitu cha ajabu sana nasema hivi, alimuumba mwanamke na akawaambia mkafanye Wale sema amina mtumishi wa Bwana. Sikia amina ya kutosha. Hebu mtikise mwenzako mwambie mtawala mwenzangu salama. Haleluya. Kitabu cha Ufunuo kinazungumza kwa nini Yesu alikuja. Kwa nini Yesu alikuja? Kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Kitabu cha Ufunuo Yohana.
Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kuitwa hicho kitabu, kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukanunuliwa,
ukamnunulia
Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya
Ukafanya nini?
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wakamiliki juu wakamiliki
Nao nao
miliki juu ya nchi,
wanamiliki wapi? Wapi?
juu ya nchi, juu ya nchi, juu ya nchi.
Wapi? Wapi? Watamiliki mbinguni?
Hapana, juu ya nchi.
Wanamiliki wapi? Pia kelele, sema amen.
Amen.
Nasikia amina ya kutosha hapo, sema amina ya kutosha. Sikiliza, sema amen. Yesu, Biblia inasema kwa damu yake. Tena huyu ni Yohana. Yohana amepewa ufunuo akiwa kwenye kisiwa cha Patmo. Yesu amemaliza kazi, ameenda mbinguni, lakini Yohana anaonyeshwa kazi ya ukombozi iliyoandaliwa na Yesu na Mungu kabla ya uumbaji. Akiwa kwenye kisiwa cha Patmo aliona mbinguni mihuri imegongwa na kitabu kimefungwa na hakuna awezaye kukifungua kile kitabu. Sio kama tuko pamoja hapa. Lazima ufahamu kazi ya Yesu ya ukombozi. Hakuna kufungua kile kitabu. Wakati Yohana ameona, Biblia inasema akalia Yohana kwa sababu hakuna kufungua kile kitabu. Maanake wanadamu hawana namna ya kukombolewa na kutoka kwenye mikono ya shetani. Wakati analia, malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, usilie Yohana, usilie Yohana, tazama simba wa kabila ya Yuda ameshinda apate kufungua hicho kitabu. Wakati Yohana anatazama, akaona baada ya kumwona simba akamwona mwana kondoo kana kwamba amechinjwa. Akaenda akachukua kile kitabu akakifungua, akavunja zile muhuri zake. Sema amen. Halafu mbingu yote ikasimama, mbingu yote ikasimama, ikasema anastahili, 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 anastahili mwana kondoo, kwa sababu amechinjwa. Muhimu. Sisikia amina watumishi wa Bwana. Sisikia amina watumishi wa Bwana. Sisikia amina watumishi wa Bwana. Tikisa mkono mwenzako mwambie, wewe umenunuliwa kwa damu ya Yesu, ya Yesu, ya Yesu. Umenunuliwa kwa damu ya Yesu. Wewe ni mtu wa maana. Haleluya. Nataka mrudie kusoma pale. Alipotununua akatufanyaje?
Akamfanya kuwa ufalme na makuhani.
Akatufanya kuwa nini?
Ufalme na makuhani kwa Mungu wetu. Nao wanamiliki juu ya nchi.
Sema amina. Sema tena amina watumishi wa Bwana. Hebu shika mkono mwenzako mwambie, Bwana alipokununua hakukuweka ukae kwenye viti vya bluu, kwenye viti vyekundu, kwenye viti vya kijani, basi Nyumba kumi, hata kama kuna mwenyekiti wa kijiji, hata kama kuna mkuu wa nani pale, wewe ni mfalme juu ya hao walioko chini yako. Nasikia amina watu wachache. Yule alitokea Zanzibar alikuwa anajiita mfalme wa Kongwa. Sasa anatesa watu, akiingia dukani anachukua chochote na mwenye duka asemi kitu. Sasa kuna mtu aliwahi kuhamishwa tu, mfanya biashara ana matrekta na nini, alipokwenda alipomgomea kumpa sijui kitenge sijui nini, akasema umekataa, akaenda zake. Huyu jamaa kichwa kikaharibika, akaondoka mchana mchana, akaenda mpaka leo hakujulikana ameenda wapi. Kwa hiyo anaingia mahali anasema mfalme wa Kongo kati. Nikamwambia wewe ni mfalme feki, sasa tumeingia wafalme wenyewe. Tumeingia wafalme wenyewe. Sema amina tumisho pale. Piga kelele, sema amen. Tulipoingia wafalme wenyewe pale, wale wachawi walikufa wenyewe ovyo ovyo. Kulikuwa na mapaka makubwa yanakuja kwenye ibada zetu, unalitamkia neno linapasuka, linakufa, linaenda na huko lenyewe. Wale watu walianza kufa huku anaongea, huku kunaoza, huku anaongea mdomoni. Wakasema mchungaji Denis ni mchawi kuliko wachawi wengine wowote. Nikasema haleluya, sema amina tumisho Bwana. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie mfalme hujambo. Unapotembea kwenye mji wako tembea kama mfalme. Usiweke kichwa chini, weka kichwa chako juu. Jua kwamba Bwana amekutawaza kwenye kazi ya mikono yake. Nasikia amina watu wachache. Sema amina ya kutosha. Haleluya. Na mji huu lazima ufahamu kwamba kuna wafalme wanaotawala mji huu. Na wachawi wote na waganga wote na walozi wote lazima watafute pa kwenda, kwa sababu kuna wafalme wanaotawala katika eneo hili. Tuko pamoja. Peke yake sema amina. Sasa mshike mkono mwambie mwenzako wewe ni mfalme, lakini pia wewe ni kuhani. Haleluya. Maana ya kuambiwa wewe ni kuhani maana yake ni kwamba wewe ni mpatanishi kati ya mtu na Mungu. Unasimama nafasi ya kuwa mpatanishi. Ukiomba kwamba Mungu okoa mume wangu ataokoka. Ukiomba kwamba Mungu okoa watoto wangu wataokoka. Ukiomba kwamba Mungu okoa mji huu watu wataokolewa. Ukiomba kwamba Bwana anahitaji neema yako juu ya watu fulani, watu wanafunguliwa. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sema amen. Pia sema amina. Mtikise mwenzako mwambie wewe ni kuhani, wewe ni mpatanishi. Tena ukuhani wako ni ukuhani wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna wakati fulani kuna watu wengine wanaonekana kama wagumu kuokoka, si ndio? Unatumia ule ukuhani wa kifalme kumkomboa. Usimwambie tu ndugu okoka, ndugu okoka. Anasema mimi sitaki. Mwingine anasema mimi ni jiwe, jiwe mimi ni jiwe. Hata ufanyaje mimi ni jiwe. Nikamwambia itayeyuka hilo jiwe. Tukimwendea Mungu lazima utayeyuka hilo jiwe. Sema amen. Akayeyuka. Na mwenyewe akanyosha mikono akasema nimeamua kuokoka. Kuna watu wengine unaweza kumkomboa kwa namna ya kumwombea na kumwamuru kupitia kwenye maombi yako ya kikuhani, ukuhani kifalme, kwamba huyu lazima aokoke kwa jina la Yesu aliye hai. Nasikia amina watu wachache hapa. Tikisa tena mkono mwenzako mwambie kwamba wewe ni kuhani, tena ukuhani wako ni wa kifalme. Haleluya. Jambo la tatu mwambie, jambo la tatu ambalo nalo mwambie title yako namba 3. Wewe ni mmiliki. Sema amen.
Nasikia amen ya watu wachache, sema amen. Nasikia amen ya watu wachache, sema amen. Shika mkono tena mwenzako mwambie wewe ni mmiliki. Haleluya. Wangapi wanaamini kumiliki ni ahadi ya Mungu kwa ajili ya maisha yetu? Sasa kuna andiko la ajabu sana wachungaji. Hivi vitu ni vitu vya maana sana vya kuelewa. Kitabu cha Joshua. Nitasoma mwenyewe kitabu cha Joshua. Kitabu cha Joshua sura ya 13. Kitabu cha Joshua sura ya 13. Kitabu cha Joshua sura ya 13. Joshua sura ya ngapi? Na mstari wa kwanza. Nataka wakati nasoma na wewe ufuate nyuma yangu. Sema basi Joshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa. Unafikiri ilikuwa neno la furaha la Mungu? Ilikuwa na huzuni. Unaona pale hata ukiangalia mzee hakuandika mzee mara moja. Mzee. Unaona kuna A B, kuna A mbili pale. Sasa wanasema alikuwa mzee. Hapo sio mzee. Mzee. Sema amen. Alikuwa mzee. Na miaka ya inaendelea sana. Lakini bado nchi nyingi kufanya nini? Ni neno la huzuni. Kuna watu hapa wamekuwa wazee. Wengine wana miaka 20 kwenye wokovu. Wazee. Lakini hawajamiliki hata kuku. Sema amen. Sema amen. Mshike mkono mwenzako kwamba Mungu anasikitika sana kwamba miaka yako inaenda, hujamiliki hata bata. Haleluya! Pekee sema amen. Yaani umekuwa mzee hata bajaji. Leo sasa basi, sasa basi, inatosha, inatosha, lazima tuingie kumiliki. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Pekee sema amen. Tikisa mwenzako akwambia wewe ni mmiliki, wewe ni mmiliki. Sasa wakati umefika ukamiliki nchi hii ambayo Bwana amekupatia. Bwana amesema kila mahali utakapokanyaga amekupatia. Nasikia amen ndogo, nasikia amen ndogo, nasikia amen ndogo. Hapa panaitwa nini? Nini hapa panaitwa Mbinga. Hili eneo la Mbinga hili mmepewa. Ninyi ni wamiliki wa Mbinga. Ni wamiliki wa Mbinga. Hakuna kanisa, hakuna mtu, hakuna nani, hakuna nani, hakuna imani, hakuna chochote kitakachoweza kusimama mbele yenu. Biblia inasema nimewapa, kama nilivyokuwa pamoja na Musa, nitakuwa pamoja na wewe, nitakuwa pamoja na Joshua, nitakuwa pamoja na wewe popote utakapokwenda. Nimewapa eneo hili lote. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Tusikie amina watumishi wa Bwana.
Chini hapa fanya kacha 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 kacha. Maadui wote wako chini ya miguu yako. Maadui wote wako chini ya miguu yako. Na Bwana alisema nitamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Yuko hapa chini ya miguu yako. Na wajumbe wako wako chini ya miguu yako. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Piga sema amen. Shika mkono mwenzako hapa. Unapokosa kumiliki, unamuhuzunisha Bwana. Miaka inaenda, siku zinaenda, hujamiliki chochote. Sema amen. Sasa tunapohitaji kumiliki lazima tupambane. Tunapohitaji kumiliki lazima tufanyaje? Tupambane. Huwezi kwenda kamiliki eneo mahali ambapo kuna mtu alikuwa anatawala bila kufanya nini? Kupambana na kumtoa yule mtu. Ndio maandiko yanasema hivi, huwezi kuviteka halafu ndipo ufanye nini? Uchukue vitu vyake. Kwa hiyo lazima upambane. Mshike mkono mwenzako hapo, naona ameanza kutulia kidogo. Mwambie hivi, tunapokwenda kumiliki lazima ukubali kupambana ili ukamiliki hayo maeneo. Mwambie usipopambana huwezi kumiliki hayo maeneo. Nataka uzungumze leo kama alivyosema Nyerere wakati Idi Amin amekuja kutuvamia. Idi Amin alipokuja kutuvamia akasema sema maneno yake, akasema hivi, chai ya saa 4 nitakunywa Dodoma. Idi Amin. Chakula cha mchana ya kwamba tutampiga. Akasema uwezo wa kumpiga tunao, nia ya kumpiga tunayo, sababu ya kumpiga tunayo. Sasa apigwe. Leo tunawatangazia hawa maadui kwamba uwezo tumepewa na Bwana wa kumpiga, nia tunayo na sababu tunataka kumiliki maeneo haya. Sijasikia amina ya kutosha. Wangapi wa uwezo wanao? Pekee sema amen. Pekee sema amen. Sasa kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Sema amen. Nataka usome nyuma yangu. Sema Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atayang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti, Mgirigashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe. Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga. Sema amen. Utafanyaje? Utawapiga. Na Mungu wakati tunapokuwa tumeshajipanga kuyapiga haya majeshi, Mungu alichokifanya anatutia nguvu, anasimama mbele yetu. Nimesikia amen watu wachache. Yaani leo tukiamua kwamba tunaenda kupambana na haya mataifa 7, tukishafanya maamuzi tu, Mungu Tunapiga na sisi tunamalizia nyuma, na sisi tunamalizia nyuma, na sisi tunamalizia nyuma, na sisi tunamalizia nyuma, tunapiga. Sema amen. Sema amen. Tikisa mwenzako mkono, mwambie uwe tayari sasa. Vaa magwanda ya kijeshi, tayari kwa vita. Lazima tupambane. Adui lazima akipate. Kwa ushindi. Pokea, sema amina tumishi Bwana. Sema amen. Maadui wako saba. Maadui wako wangapi? Ambao tunahitaji kuwapambana nao hao. Adui wa kwanza anaitwa Mhiti. Sema Mhiti. Rudia tena, sema Mhiti. Nasikia sauti ndogo, sema Mhiti. Sema wewe Mhiti, kwa jina la Yesu ninakupiga. Sema amen. Sema Mhiti. Maana yake roho ya hofu, roho ya mashaka, roho ya kutokuamini. Sema roho ya hofu, roho ya mashaka na roho ya kutokuamini, kwa jina la Yesu ninawapiga. Sema amen. Kutokuamini ni roho. Ndio Biblia inasema kwamba hamkupokea roho ya hofu. Hamkupokea roho ya nini? Ya hofu. Kutokuamini, hofu ni roho. Zinazotenda kazi. Ndio Mhiti huyu. Wakati wana wa Israeli wametoka katika nchi yao, wametoka katika nchi ya Misri, wamefika mpaka kwenye mpaka kabisa wa kuingia Kanaani. Kuingia wapi? Ili wamiliki. Wakatuma wapelelezi 10 na ngapi? Tuseme wote. Kundi moja kubwa, kundi moja dogo.
Amen.
Wapelelezi 10 wakasema hivi, tumeenda kule tumekuta Wahiti warefu na manyumba yao wamejenga ukuta mpaka mbinguni. Sinaona hofu inavyofanya. Kuna mtu mmoja alijaa hofu, alikuwa amelala siku aliota ndoto gani? Kile kipindi vyoo viko nje. Watu walikuwa na vyoo nje. Na wengine mpaka leo wana vyoo nje. Sema amen. Kile kipindi cha vyoo viko wapi? Fanya aone kama kuna mtu. Hofu ni roho. Kutokuamini ni roho. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Sema kwa jina la Yesu, nakemea roho ya hofu, nakemea roho ya kutokuamini, nakemea roho ya woga, nakemea roho ya mashaka. Sema amen. Sema amen. Sema wewe Mhiti, na kukemea. Wale watu 10 wakasema hivi, hatuwezi kwenda kule kwenda kumiliki kwa sababu wale watu ni warefu mno, na tulipowatazama tulijiona sisi kama nini? Panzi. Na wao ndivyo walivyotuona, waliwaambia. Alafu akasema wao ni chakula chetu. Haleluya. Haleluya. Nasikia amen ya watu wachache. Sema amen. Sema amen. Sema kwa jina la Yesu, wewe Mhiti, acha kunitisha. Ninaendelea kuamini.
Nawaambia hivi, hakufahamu kuna bahari ya Shamu. Hakufahamu kwamba kuna Wahiti. Hakufahamu kwamba wana majumba marefu. Lakini Mungu aliona wale wote ni kitu cha kufanya kinapotea. Ni kitu cha kufanya kinapotea. Nasikia amina watu wachache. Alijua kuna bahari ya Shamu. Kama wangekwenda kwa imani ile ikiwa Mungu, wangefika kwenye bahari ya Shamu, wangekuta tu imeshasimama, imekuwa kama mbao. Wangepita juu. Wangepita juu tu. Kwa neno la Bwana ile bahari ingeganda, wangeona wangepita juu kama alivyopita Yesu juu ya maji. Sijasikia amina watumishi wa Bwana. Sema amen. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie, acha kuwa na imani kutokuamini. Kataa kutokuamini. Kuanzia leo weka imani kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Sema amen. Sijasikia amina ya kutosha, sema amen. Ndugu zangu na waambia hivi. Na nilikuwa naongea na mchungaji leo. Kaambia kanisa lako hili litakuwa limeshakuwa dogo tayari. Sasa utafanyaje? Akasema utakachokifanya utatoa ukuta huu. Halafu nitasogeza upande ule kama hapa palivyo, patakuwa tena na upande ule kule. Yaani kiwango cha imani yako kitaka kufikia, utapokea tu muujiza wako. Ukiamini kujenga gorofa utajenga gorofa. Ukiamini kununua Prado utanunua Prado. Ukiamini kununua V8 utanunua V8. Ukiamini kununua kuwa na kiwanda utakuwa na kiwanda. Ukiamini ya kwamba Mungu anakwenda kukuinua utainuliwa. Ukiamini ya kwamba utakuwa na kanisa la watu. Kuanzia leo naamini muujiza wangu, baraka zangu, kuinuliwa kwangu, kufanikiwa kwangu, nitamiliki mlango wa adui. Watoto wangu watakuwa kichwa, watakuwa juu, watakuwa mbele. Sema amen. Na ukisema mwaka huu nitakufa kabla hujaisha, utakufa kweli. Na ukifa watu wasema yule alikuwa nabii, alisema atakufa. Yeye mwenyewe utakufa. Nimesikia wamesema ameni wachache, hata ukatae, hata ukubali, lazima nitakuwa na siku nyingine nashuka Mbinga hapa na ndege yangu chwa. Kwa sababu Mungu hajatengeneza ndege kwa ajili ya kina Mbowe. Wewe wanapeleka kupeleka siasa zao huko, wanakimbia kupeleka siasa. Mungu ameruhusu ndege zitengenezwe. Sisi wahubiri tupeleke injili haraka sana. Tupeleke injili haraka sana. Naamini hivyo. Sema amina. Sema amina. Na jitu la imani halifi mpaka ataona matokeo hayo ya amini. Atatokea. Ukimpeleka gerezani atatokea. Mpaka muujiza utokee tu. Mpaka muujiza utokee tu. Sema amen. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Ndio maana baadaye Mungu akawatokea wale watu. Akawaambia hivi. Ndio wakati wanalia wakasema, hivi watu hawa hawaniamini mpaka lini? Nimefanya ishara zote 10 bado hawaniamini. Nitawamaliza hawa wote kama walivyosema kwamba watafia jangwani, nitawaua wote hapa. Lakini Kalebu na Joshua waliosimama na mimi kwa imani wataiona nchi, wataingia nchi, watamiliki nchi, watatawala nchi. Sijasikia amina ya kutosha hapa. Nataka mikono ya kina Kalebu na kina Joshua hapa ambao wataingia kumiliki nchi. Na walipoingia Kanaani, sikiliza, sema amen.
Nchi hii kuja kuipeleleza nchi, tukaipeleleza nchi, tukarudi pamoja na wewe. Wale ndugu zetu wakawapa habari mbaya ndugu zetu, lakini sisi tukawashikamana na Bwana, na kwa sababu hii ile ahadi ya kwamba tutaiona nchi tumeiona. Akasema jambo la pili, akasema sasa hivi mimi na miaka 84 umri wangu, lakini nguvu nilizo nazo ni zile zile nilizokuwa nazo miaka 40 katika kuingia na katika kutoka na katika kupigana vita. Sijasikia amina tumishi wa Bwana. Bwana atafanya macho yako yaone kile utakachokiamini. Bwana atafanya macho yako yakione kile utakacho. Uanze kuona vitu kwa imani. Uanze kuona nyumba kubwa kwa imani. Uanze kuona watoto wengi kwa imani. Uanze kuona watoto wako wanaenda mbali kwa imani. Uanze kuona maisha yako yanabadilika kwa imani. Uanze kuona kanisa kubwa wachungaji kwa imani. Anza kutabiria kanisa lako kwa imani. Anza kulieleza kanisa lako kwa imani. Anza kuona maelfu ya watu wanaokolewa. Anza kuona mamia ya watu wanaokolewa. Anza kuona matajiri wa mji huu wanaokoka. Anza kuona wakubwa wa mji huu wanaokoka. Anza kuona vilabu vinafungwa na mabaa yanafungwa na majangula yanafungwa na watu wanakuja kwa Yesu, na watu wanakuja kwa Yesu, na watu wanakuja kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Anza kusema kwa kinywa chako. Unaposimama madhabahuni, mchungaji, unasema naona maelfu yanakuja mbele, naona maelfu yanakuja mbele, naona mamia yanakuja mbele, naona maelfu yanakuja mbele. Kila siku unasema na Bwana atafanya maajabu. Haleluya! Piga kelele, sema amen. Unayo furaha na amani. Tikisa mwenzako, mwambie wewe ni mfalme, wewe ni kuhani, wewe ni mmiliki. Ukitoka hapo kaanza kutafuta ardhi. Tafuta ardhi ya kumiliki. Sema amen. Tafuta viwanja vya kujenga nyumba. Anza kutabiri juu ya kuwa na ardhi kubwa. Anza kutabiri kuwa na mashamba makubwa. Anza kutabiri kuwa na nyumba kubwa. Utasema nataka kuwa na nyumba hapa katikati ya mji, na Bwana atafanya muujiza. Sisikia amina ya kutosha hapo. Naona mambo makubwa. Anaitwa nani? Mgirigashi. Sema wewe Mgirigashi, kwa jina la Yesu ninakukemea, ninakupinga, ninakuhamisha juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu, toka. Mgirigashi roho ya mafarakano, roho ya mafarakano. Sema amen. Roho ya mafarakano ikiingia ndani ya nyumba, mama na baba hawaelewani. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Nasikia amen ya watu wachache. Na roho ya mafarakano ikiingia ndani ya nyumba, pepo la mafarakano, unaweza ukashangaa mtu na mke wake wakisafiri, baba akisafiri anamkumbuka kweli mke wake, akirudi tu akikaa hivi hawaelewani. Lakini mama akiondoka, amesafiri ameenda, baba anakumbuka mke wake, mama unarudi lini ndani? Akisha kanyaga hivi ndani, pa tayari hali ya hewa inabadilika. Ni roho inafanya kazi. Nasikia amen na watu wachache. Nasikia amen na watu wachache. Tuko pamoja. Wangapi wameshaiona ona inatembelea tembelea mahali?
Kuna watu wengine hapa wanajifanya wajanja hapa. Naulize ile roho ambayo wakati mwingine lugha zinapishana, wangapi wameshaiona inatembelea tembelea mahali? Akiamua kunatakiwa chumvi, anauliza shilingi ngapi mifuko yake. Na inafika mahali ambako saa ingine hata kuongea hawawezi kuongea, wanaongea kwa kalamu. Mama anaandika karatasi, anasema baba, mafuta na chumvi na sukari vimeisha. Baba naye anaandika karatasi, wanakaa nyumba moja. Anamuuliza bei gani? Piga total yote. Mama naye anaandika, anamwambia 10,500. Anatafuta, anaenda chooni. Roho ya mafarakano ikiingia ndani ya nyumba hamfiki popote. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Sema kwa jina la Yesu, wewe roho ya mafarakano na kuamuru, toka mbele yangu, achia maisha yangu, achia nyumba yangu, achia watoto wangu. Si unafahamu? Kuna wengine roho za chuki zimeingia ndani ya nyumba. Baba mkali, nyumba nyingine karoho ka uongo, baba muongo, mama muongo, watoto waongo. Ni kweli sio kweli? Yaani nyumba inatawaliwa na kapepo ka uongo. Unaona? Sasa nyumba zingine zimetawaliwa na pepo la mafarakano. Haelewani. Baba anajenga yake, mama anasikia tu kwamba baba ameanza kujenga nyumba. Baba mama anauliza, sasa baba umeanza kujenga, mbona hujaniambia? Sema kwa jina la Yesu na kuamuru wewe roho ya mafarakano, toka nyumbani kwangu, toka kwenye maisha yangu. Sema amen. Baba uliyeko hapo, ukikuta mama siku hiyo ametembelewa, amefanya nini? Wajua kutembelewa? Unamkuta tu haongei ongei. Unasema haujibu. Wajua leo ametembelewa. Wewe tafuta hekima. Anza kumpetipeti. Sio lazima na wewe mama leo ukoje lakini? Mwambie mama pole. Nani amekukwaza mama? Pole mke wangu. Halafu unapiga busu kidogo. Sitaki. Unaenda kumtafutia chai kidogo unamnywesha. Ukikuta hajatandika kitanda. Kitanda mwanaume. Tandika kitanda, fagia. Sema amen. Sijui mnanielewa ninachokizungumza. Nenda dukani tafuta peremende bazoka. Mletee, mwambie hebu kula kidogo. Natafuna na wewe mpa kidogo. Ile pepo, unajua kuna mapepo mengine hayaondoki kwa kukemea. Sema amen. Unaanza kufanya vitendo. Kwa sababu baba, kama utaamua, haleluya, katika kitanda umeondolewa wanaume wako. Ukiamua kufagia umeondolewa wanaume wako. Pia sema amen, watumishi wa Bwana. Sema kwa jina la Yesu aliye hai. Roho mafarakano naikemea ndani ya nyumba yangu. Kanisa halitakwenda. Lakini haleluya, nikapeleka na mali zangu za kujenga gorofa. Na wakati hakuna gorofa hapo Kongwa. Na mpaka sasa nataka kuambia mpaka leo Kongwa ziko.
Acha kuingia hofu, usivunjike moyo kwa hali yoyote, kabiliana hiyo hali. Bwana yuko pamoja na wewe. Kama nakubaliana haya, sema amina ya kutosha. Sinafahamu habari ya Daudi kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30. Wanarudi wakuta adui wamepiga kambi la Daudi. Sawa? Wamepiga kambi la Daudi, wamechukua wake za Daudi, wamechukua na wake wote wa majemedari wake. Halafu wamechoma yale makambi, halafu wamechukua mifugo yote wameenda nayo. Halafu Daudi anakuja kwenye kambi yake na askari wake wote wameshachukuliwa wake zao, wamechukua watoto wao, wamechukua ng'ombe zao. Maandiko yanasema wakamwinukia majemedari wake, wakasema wewe Daudi ndio ulitusababisha. Biblia inasema wakataka kumpiga mawe. Halafu Biblia inaniambia hivi, lakini Daudi akajitia nguvu kwa Bwana Mungu wake. Sema amen. Akasema nitawafuata. Akaamua kuwafuatilia, akaamua kuwafuatilia. Sema amen. Biblia inasema akawapata. Nakupa taarifa, usiogope. Vita hivyo sio vyako, vita hivyo ni vita vya Bwana. Bwana atasimama upande wako, Bwana atasimama kwa mtetezi wako. Usiogope wanadamu, usiogope watu, usiogope viongozi, usiogope yote mbele yako. Simama na maono yako. Hey. Si unajua kaka zake na Yusufu wakasema huyu ni bwana mandoto, tumuuze tuone ndoto zake zitaishia wapi. Nasema hivi, hata wainuke familia yote, Bwana atakuwa upande wako, Bwana atakuwa mtetezi wako. Shika mkono mwenzako mwambie usiogope, jitie nguvu kwa Bwana Mungu wako. Kama tuko pamoja tuseme amen. Kama tuko pamoja tuseme amen. Haleluya. Adui wangapi huyu? Watatu. Tutawamaliza kweli hao maadui hao?
Ndio.
Tuendelee.
Amina.
Adui wangapi sasa tunaenda? Adui yenyewe anaitwa Mpelezi, sema Mpelezi. Adui wa nne anaitwa Mpelezi, sema Mpelezi. Kwa jina la Yesu ninakupiga kwa jina la Yesu, toka mbele yangu. Adui wa nne ni kutojijitoa, kutojitoa.
Amina.
Ni kuto kujitoa, roho ya kuto kujitoa, roho ya kutojitoa, roho ya kutojitoa. Hujitoi kwenye maombi, hujitoi kwenye kufunga, hujitoi sadaka zako kwa Mungu, hujitoi kufanya kazi. Wewe unapiga mbwembwe tu. Sema amen. Nasikia amen ya kutoka kidogo hapa. Sema kwa jina la Yesu, roho ya kutojitoa toka mbele yangu. Sikiliza, kuomba sio karama. Nimesikia mmoja amesema ndio. Mshike mkono mwenzako mwambie kuomba sio karama. Kufunga sio karama. Bali ni kujitoa. Ukitaka kufunga lazima ujitoe. Ukitaka kuomba lazima ujitoe. Na usipojitoa huwezi kuomba. Umesikia amen ya watu wachache? Umesikia amen ya watu wachache? Na haya majitu haya yote haya niliyokuwa nakwambia Yanang'oka kwa njia ya kufanya nini? Kuomba na kufanyaje? Na kufunga. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Mshike tena mkono mwenzako mwambie, kuomba sio karama, wala kufunga sio karama, ni kujitoa. Kuna watu wanaweza kufundisha juu ya kuomba, akafundisha maombi A, B, C, D, C, F, akafundisha maombi lakini mwenyewe haombi. Akafundisha namna ya kufunga na vya kuanzia kufungua wakati unafungua, lakini hafungi. Sema amen. Ukitaka kufunga lazima ujitoe. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Ukisema kesho nafunga, njaa inaanza saa ngapi? Saa 12 asubuhi. Siku ambayo hujaamua kufunga unaweza ukashinda njaa mpaka jioni. Ni sawa? Lakini ukisema kesho nafunga, ikifika saa 12 unaweza kusikia. Sasa hivi jana sikula sana, naona. Nafikiri nibadilishe nifanye kesho kutwa. Ukikazana ikifika saa 3 unaweza kuona tumbo kama linafanya vitu vinateremka vinapanda. Ikifika saa 5 unahairisha. Unasema nitafunga kesho. Na kuna wengine wakifunga wanasema kichwa kinauma. Sema amen. Huwezi kufunga usipojitoa. Sema amen. Tuko pamoja. Sema kwa jina la Yesu, wewe pepo la kutojitoa, toka mbele yangu, niachie. Kuanzia sasa nitafunga, nitaomba, nitamtafuta Bwana. Unajua kwa nini watu siku hizi wanaenda kwenye mafuta? Ni kutojitoa. Anatafuta vitu rahisi. Anataka akienda kwenye biashara yake, anachukua tu mafuta, anapiga pia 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 pia, alafu anaanza kuuza biashara. Yaani swala la kuomba limeanza kuwa gumu. Lakini matokeo ya maombi utashangaa, milango itafunguka, watu wataokolewa, watu wataponywa, watu watainuliwa. Nasikia amina watu wachache. Sema amen. Shika mkono mwenzako mwambie, ukitaka kuona matokeo lazima ufunge, lazima uombe, lazima ujitoe. Mchungaji Komba, sasa hivi hata kwenye makanisa yetu, imefika mahali kuna watu wanaingia na mapepo na wanatoka nayo. Mapepo kabisa. Wengine wanaota wanatumbukizwa kwenye mashimo. Mwingine anaota anafukuzwa na nyoka. Mpaka kuna watu wanaota wanafanya zinaa na majini. Wako mlima kwenye makanisa yetu. Hawapo? Wapo. Wamo. Kwa nini? Uvivu. Uvivu wa kutokuomba. Uvivu wa kumtafuta Mungu. Nasikia ameni watu wachache hapa. Nasikia ameni watu wachache hapa. Nasikia ameni watu wachache hapa. Shika mkono mwenzako mwambie acha uvivu wewe. Haleluya. Kanisa lenye moto Wachache sema amen. Mchungaji, sasa hivi tuna majaribu. Ukiwaambia tunashirika kesho tunafunga, labda robo tatu ya washirika hawafungi. Wanakuja wamekausha mdomo. Kumbe katoka kula maharage. Sema amen. Kesho tuna maombi ya kufunga hapa. Umesikia amen ya watu wachache? Sema amen. Halafu wengine ukiwaambia kuna maombi ya kufunga, nakwambia na vidonda vya tumbo vitafia humu kwenye kufunga humu. Sema amen. Alafu nasikia mwingine anasema na dozi yenyewe ya aspirin. Lazima tujitoe. Lazima tujitoe. Lazima tujitoe. Nasikia amen na watu wachache. Mshike mkono kwanza kwa mwambie lazima ujitoe. Hata ibada za jioni wengine zimeshakufa. Ibada za usiku baba anaenda kulala tu kama ng'ombe tu nyumbani kwake. Mama naye huko. Wengine wanaombea kitandani. Yaani ndio amejitahidi zaidi. Anaombea kitandani na shuka yuko hapo hapo. Haleluya. Haleluya. Shuka inaishia hapo. Baba Mungu mtakatifu, nibariki, usinibariki, usinibariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unatakiwa kujitoa. Yaani ukitoka kwenye usingizi pa usingizi bado unachukua maji, unaenda bado unachukua maji. Siona wale watoto wanaosoma shule, wanaofanya mitihani, anachukua mpaka na beseni la maji anaweka kwenye nini? Kwenye miguu ili asipate usingizi. Sasa wewe umelala kwenye kitanda. Oh. Shetani mwenyewe anasema angalia wewe, anamwambia Mungu, angalia mtu wako. Alafu anaamua anasema ngoja nikambadilishe frequency. Utaanza kuona atakachokuwa anasema. Tena kusema vitu vya ajabu sana pale kwenye kitanda. Sema kwa jina la Yesu, nakemea roho ya kutokujitoa. Toka mbele yangu. Toka mbele yangu. Toka mbele yangu. Na wengine wavivu, hata kazi hawafanyi. Sema amen. Yaani mikono imelegea. Wateule wa Bwana. Yaani ukimtazama hata yeye mwenyewe mwili wake anashindwa kuubeba. Biblia inasema kwamba mvivu hata mkono wake unashindwa kuchukua ugali kuweka kwenye nini? Unakuta kijana kabisa mtanashati mzuri, hana kazi. Halafu kazi yake ni kutega kenge. Unajua kutega kenge? Anaangalia nyumba za wateule wale wenye uwezo uwezo. Anangoja saa ya chakula. Anaenda, wapendwa, Bwana asifiwe. Haleluya wapendwa. Nimekuja kuwatia moyo. Halafu na maombi marefu ya kulemba. Mungu bariki mtu huyu, umembariki sana. Tena ni mtu mwenye ukarimu mwingi, hana uchoyo ndani yake. Anakula hapo cha jioni ameshatenga mahali fulani. Kwa hiyo anapanga ratiba ya wiki nzima, anatembelea watu. Wewe sio mchungaji.
Nenda kalime, nenda kapige mitaro, nenda kafanye kazi hata kama ni kukata mkaa. Halafu namwambia Bwana, nahitaji baraka zako juu ya kazi hii. Mungu afanye kazi. Sema amina, watumishi wa Bwana. Sisikia amina, watumishi wa Bwana hapa. Haleluya. Na mabinti mlioko hapo, sikubali kuolewa na mwanamume mvivu. Anakwenda tu mikono yake. Angalia kama kuna sugu kwenye mikono, au naye amekuwa na mikono ya kike. Mikono ya wanaume inatakiwa iwe mikakamaa na kazi. Sema amina. Vijana wangu hapa naona umekasirika hapa. Mpo vijana? Pekee sema amina, mtumishi wa Bwana. Sema kwa jina la Yesu, wewe roho ya shetani ya uvivu naikemea, toka mbele yangu, achia maisha yangu. Kuanzia leo nitakwenda kuomba, nitaenda kufunga, nitafanya kazi kwa mikono yangu, na Bwana atabariki mikono yangu katika jina la Yesu. Amen. Tunaenda namba 5. Sema amen. 5 inaitwa Mhivi. Mhivi, sema wewe Mhivi, kwa jina la Yesu ninakukemea, toka mbele yangu. Mhivi maana yake ni wa hivi hivi, ni wa hivi hivi. Ale sawa, asile sawa, ale kwenye maboksi sawa. Hata hapa anapozungumza Mungu anakwenda kutubariki, tunakumiliki, halafu asema halafu iweje? Akitubariki iweje? Avae tumba sawa, ale chakula kimoja kwa siku sawa, alale kwenye boksi sawa. Wewe ni wa hivi. Sasa unakuta wale wa hivi hivi, unakuta kila siku shabiki wa Yanga na Simba. Lakini lazima Simba ishinde, yuko kwenye vijiji. Lazima mimi nakwambia lazima watashinda. Nakwambia tunashinda, alafu anasema sisi tunashinda sisi. Wewe wanakujua wapi? Tena wanakujua. Wenzako wako kwenye shughuli wanashakalika, wewe uko na Simba na Yanga. Wenzako wanashakalika, wewe uko kwenye kisoro. Piga bao. Ni wa hivi hivi. Shika mkono mwenzako mwambie kataa kwa hivi hivi. Wewe ni mtu wa maana. Wewe ni mtu wa maana. Kama nakubali mimi sema amina, watumishi wa Bwana. Na mimi naona macho yenu hapo wote, naona ni watu wa maana waliokaa hapa. Na ndio maana Yesu aliwakomboa. Na ndio maana Yesu aliwachagua. Na ndio maana Yesu aliwaita. Sema amina. Jiondoe kwenye kundi la watu wa hivi hivi. Biashara, kiuchumi, kiroho, wanakwenda mbele. Sema hawa ndio watakuwa marafiki zangu, ili niweze kupata vitu kwa ajili ya maisha yangu. Sema amina, watumishi wa Bwana. Pekee sema amen. Sema kwa jina la Yesu ninakataa kuwa mtu wa hivi hivi. Wasiwasi, roho ya wasiwasi, roho ya wasiwasi. Sema amen. Unauza njugu, umeacha, unaanza kuuza maharage. Umeacha, unaanza kuuza. Sasa Mwanza. Afadhali nirudi Mbinga. Kila unachokifanya huna uhakika nacho. Umejaa wasiwasi. Kataa roho ya wasiwasi. Na kataa, sema amen, watumishi.
Mimi sema amina. Mtu wa mwisho, roho ya mwisho inaitwa Mwamori. Sema Mwamori. Inakugandamiza kiuchumi, inakugandamiza kwenye maombi, inakugandamiza. Kenya inakufinyilia, panda inakupanda, inakugandamiza iko chini. Kama unataka kuomba, ulikuwa unaanza kuomba masaa mawili, unarudi mpaka unaanza kuomba nusu saa. Ni kugandamiza na kuamuru, toka mbele yangu, toka mbele yangu, zinalipuka. Nakwambia inawezekana kwa Mungu. Mchungaji, kama watu wangekuwa wanafuata kitu tunachokisema, tungefika mbali sana. Lakini watu wanagandamizwa, halafu anakuja kugandamizwa, anakuja mchungaji amekaa tu namna hii, utafikiri mpendwa mwenzako, kumbe amegandamizwa. Leo tunaenda kinyume na ile roho ya kugandamiza. Tunaikemea roho ya kugandamiza. Na ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo, achie maisha ya watu Mungu. Sisikia amina kutosha hapo. Pia sema amen. Sema wewe roho ya kugandamiza na kuamuru kwa jina la Yesu, toka! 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 Achia maisha yangu. Achia maisha yangu. Achia hali yangu ya kiroho. Achia kuanzia leo naenda kutawala, naenda kumiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza kumiliki kwako katika jina la Yesu. Natangaza kuinuliwa kwako katika maisha yako katika jina la Yesu. Natangaza wale Wakanani na Wahiti na Waamori lazima wakuachie kwa jina la Yesu. Natangaza ushindi juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Natangaza baraka za Bwana zikufuatilie kwa jina la Yesu. Bwana ainue familia yako kuanzia leo. Bwana kuinue kiuchumi kuanzia leo. Sema amen ya kutosha. Pia sema amen. Wangapi wanaamini ya kwamba maisha yao yanakwenda kubadilika kuanzia sasa? Unaona watu wachache, nauliza tena, wangapi wanaamini maisha yao yanakwenda kubadilika kuanzia sasa? Bwana kutendee hayo. Bwana kutendee hayo. Bwana kutendee hayo. Nakemea Kanaani juu ya maisha yako. Nakemea Waamori juu ya maisha yako. Nakemea Mhiti kwa ajili ya maisha yako. Nakemea roho chafu kwenye maisha yako. Nakemea roho maskini kwenye maisha yako. Roho uhitaji na ufukara. Naiamuru kukuachia. Naamuru kukuachia. Naamuru kukuachia. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Naomba ukiwa umesimama hivi. Naomba usimame. Naomba usimame. Katika jina la Yesu. Nasikia amen ya watu wachache sana. Haleluya. Haleluya. Ukiwa umefunika macho yako, natamani nikuombee. Mungu akutendee mema. Mungu abariki maisha yako. Mungu ainue uchumi wako. Na hata kama adui zako wamekutesa sana katika mwili, hao maadui wakuachie kuanzia sasa. Tukamiliki mlango wa maadui zetu. Tukamiliki mlango wa maadui zetu. Tukaone baraka katika nyumba zetu na familia zetu. Sema amina kutosha. Bwana akupe roho ya kujitoa. Bwana akupe roho ya imani. Bwana akupe roho ya uvumilivu. Bwana akupe roho ya ujasiri.
Na amani ya Mungu itawale juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu itawale maisha yako kwa jina la Yesu Kristo ya hai. Bwana aponye maisha yako yote. Natamani sasa, inua mikono yako kama hivyo, inua mikono yako, anza kumimina moyo wako kwa Bwana kwa shukrani. Mwambie Mungu kitu katika maisha yako, mwambie Mungu kitu. Nataka utoe sauti yako, mwambie Mungu asante kwa sababu mateso yale hayatarudi tena. Sitakaa katika hali hii tena, sitakaa katika hali ya kuwa chini tena, sitakaa katika hali ya kuwa duni tena, sitakaa katika hali ya kudharauliwa tena. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante. Neema ya Bwana Mungu iwe juu ya maisha yako, iwe juu ya maisha yako, iwe juu ya maisha yako, iwe juu ya nyumba yako, iwe juu ya familia yako, iwe juu ya watoto wako, iwe juu ya uzao wako, iwe juu ya wale utakaowazaa. Mungu wetu mwenye nguvu atawale, amiliki juu ya maisha yako yote, akufanye kuwa mtawala pamoja naye. Likaba na babosha shaba na babara bakala shaba na babara bakaba na babosha shaba na babara bakaba na babosha shabara bakaba na babosha shabara bakaba na babosha likaba na babosha likaba na babosha likaba na babosha likaba na babosha shabara bakaba na babosha. Oh, Rabashamo. Oh, Rabashanda Rabalora. Shabara bakaba na babosha. Shabara bakaba na babosha. Likaba na babora bakala. Wewe ni Baba, wewe ni Mfalme, wewe ni Jehova, wewe ni Mungu wetu mwenye nguvu, wewe ni mkombozi mwenye mamlaka ya kipekee, wewe ni mkombozi mwenye utukufu wa ajabu.